Waziri wa nchi ya Burkina Faso aliyeweza kutumwa na Rais Ibrahim Traore, japokuwa watu wengi walitegemea kuweza kuona message kutokea kwa Rais Ibrahim Traore moja kwa moja kupitia akaunti yake, lakini waziri wa nchi ya Burkina Faso aliweza kumpa matumaini na kumwambia Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa strong, yani stay strong, na aliweza kuandika ujumbe mrefu sana huku akiamini kabisa kwamba kinachoendelea kwa sasa katika nchi ya Tanzania ni kwa rais yoyote ni lazima angepitia kwenye wakati mgumu, lakini cha muhimu cha msingi ni kuhakikisha kabisa kwamba anakaa na kutulia na kurelax, lakini pia aendelee kuwa strong kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni weakness ambayo kila binadamu ni lazima anaweza akawa nayo. Lakini kwa hiki kinachoendelea katika nchi Tanzania, nafikiri kumekuwa na mambo mengi sana yanayoendelea, na sio hivyo tu, bali pia hata kutoka kwenye nchi ya Kenya ambao pia wamekuwa wakitumia kama sehemu ya mitandao kuweza kumtukana rais wetu Samia Suluhu Hassan na kuweza kumfanyia vibweka tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wakati ambao amekuwa akiupitia wakati mgumu sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini baada ya waziri mkuu wa nchi Burkina Faso aliyeamua kuandika ujumbe mrefu, na inaonekana kabisa kwamba huenda kukawa na ukaribu kati ya waziri mkuu wa nchi Burkina Faso pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kuweza kumpa moyo na kumpa nguvu kwa hichi kinachoendelea, kwa sababu kiuhalisia sio tu kwa Rais Samia Suluhu Hassan bali kwa rais yoyote. Ni kama yale ambayo yalikuwa yanajitokeza kipindi cha marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pia na yeye alikumbwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea, na watu wengi sana walikuwa wanazungumza maneno mengi sana kuhusu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo utaamini na utakubaliana kwamba hakuna aliyekamilika, hakuna rais aliyekuja kwenye kiti cha urais na akapendwa na watu wote 100%. Yani no one is perfect. Huo ni ukweli ambao inabidi tuweze kukubali. Cha msingi bwana, nafikiri tukutane kwenye upande wa comment. Ilikuwa ni short and clear information kuhusu kinachoendelea katika taifa letu la Tanzania.